Ni kuwa usiogope. Haleluya! Nitatumia muda kidogo sana. Usiogope. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 kifungu cha 8. Haleluya! Nasoma kwa Kiingereza wakati msomaji wetu atatusomea kwa Kiswahili. Kifungu cha 8 kinasema, the grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Hallelujah. The grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Hallelujah. Naomba mtusomee kwa Kiswahili.
Amen. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Majani yakauka, ua lanyauka, lakini neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya! Nataka nikuambie, unapotumainia neno la Mungu, haleluya, neno la Mungu halinasimama milele na milele. Haleluya! Neno la Mungu halibadiliki, neno la Mungu haligeuziki, maana Mungu mwenyewe ni neno, yeye habadiliki badiliki. Haleluya! Manyasi yatanyauka, maua yatanyauka, lakini Bwana atabaki kuwa Bwana. Haleluya! Neno la Bwana litabaki kusimama. Aliposema niite na nitakuitika, hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ukimwita lazima atakuitika. Haleluya! Bwana Yesu ni Bwana wetu, ni Bwana ambaye ni Mungu mwaminifu. Tunapomwita atatuitika, maana yeye hulifuatilia neno lake ili akapate kulitimiza. Ndiposa amesema nyasi zinanyauka, maua yananyauka, lakini neno la Bwana litabakia milele. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tutasoma katika kitabu hicho hicho cha Isaya, tunaendelea mbele. Haleluya!
Amen.
Tutaanzia 41, Isaya 41, tutaanzia mstari wa 10. Hapo ndio ujumbe wetu unapotoka.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Ngojea hapo hapo. The Bible says kwamba fear not for I am with you. Hallelujah. Usiogope, maana niko na wewe. Hallelujah. Ulioko mahali hapa uhitaji kuogopa mpendwa, Bwana yuko nawe. Hallelujah. Bwana yuko nawe hata ujapopitia mambo magumu. Nataka nikutie moyo, usiogope. Asubuhi ya leo neno linasema usiogope mwanangu, niko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, Jehova yuko pamoja nasi, hata sasa yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa, jina la Yesu liinuliwe. Haleluya. Anasema kwamba be not dismayed, usifadhaike, for I am your God. Usifadhaike, usipate tabu mpendwa. Haleluya. Haina haja ya kutayarika. Bwana yuko na wewe, Bwana yuko na wewe. Anasema usiogope. Haleluya. Kama ulikuwa na uoga asubuhi ya leo nakutia nguvu, usiosiri nikwambia ni kujiconnect. Haleluya. Connect yourself to God. Haleluya. Jiconnect, gusa pindo la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Now. Soma hiyo 11 mwisho mwisho. Hiyo part ya mwisho.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu,
Watu washindanao na wewe watakuwa si
si kitu na kuangamia.
yeah. Watakuwa si kitu na kuangamia. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu wetu ni mkuu. Yaani watu ambao wanajaribu kushindana na wewe wanakuwa nothing. Kwa hivyo wakati unaomba ni nothing. Wao ni nothing. Hata unapojisimamisha kama majitu makubwa, just tell them you are nothing. Hallelujah. Hallelujah. Watakuwa si kitu, non-existing thing. Hallelujah. Yeah. Tuko na uwezo hata ukaondoa mbele yetu. Haleluya. Kwa sababu tumeshikwa kwa mkono wa kiume wa Mungu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu litukuzwe. 12 inasema you shall seek them and Not find them. Hallelujah. Those who contend with you, those who war against you, shall be as nothing, as a non-existing thing. Hallelujah. Soma kwa Kiswahili.
Utawatafuta wala hutawaona,
Utawatafuta wala utawaona.
wale wapiganao nawe
Wale wapiganao na wewe watakuwa si kitu,
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
wanakuwa kama kitu kisichokuwa. Waliofanya vita juu yako, eti watakuwa kama kitu ambacho kama si kitu ambacho. Sasa unahitaji kuogopa. Haleluya! Wale wanapigana vita na wewe watakuwa kama kitu ambacho hakiko. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Siri ni connection. Haleluya! Wakati umekuwa connected na Mungu, amekushika kwa mkono wake. Haleluya! Oh, utawatafuta wanaopigana na wewe, utawaona. Haleluya! Nakwambia mpendwa, wewe ni mtu mkuu sana. Maadui wanatambua wewe ni mtu mkuu sana, isipokuwa wewe ndio hujitambui wewe ni nani. Haleluya! Kila situation ambayo ina rise mbele yako ni wakati unafaa usimame uiambie, wewe si kitu, wewe mlima si kitu, wewe si kitu, ondoka kwangu, maana niko na Bwana amenishika mkono. Haleluya, haleluya. Endelea. Ni 12, eh?
12. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Aha. Aha.
Kwa maana Amen.
Imagine wale wote ambao wanafanya vita juu yako, utawatafuta siku moja na utawaona.
Amen.
Haleluya! Utawatafuta na uone, Bwana atakuwa ameshawaangamiza. Haleluya! Maana Biblia inasema vita si vyenu ila ni vya Bwana. Isipokuwa tunafanya makosa, tunapigana vita ambazo si vyetu, na ndio maana kila siku tunapigwa, kwa sababu vita si vyetu.
Si vyetu.
Vita mpatie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuendelee 14.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Yeah.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Fear not, you worm Jacob, you men of Israel, I will help you, says the Lord, and your Redeemer, the Holy One of Israel. Hallelujah.
Amen.
Usiogope. Bwana amesema mwenyewe atakushika mkono. Need to fear nothing. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Huhitaji kuogopa mwanadamu yoyote. Huhitaji kuogopa wachawi. Huhitaji kuogopa mapepo. Huhitaji kuogopa mailuminati. Wewe ni Mungu, wewe uko na Mungu mkuu. Hallelujah. Maana amesema mwenyewe atakushika mkono. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Yenda 15 inasemaje?
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali
Tazama. Nitakufanya chombo kikali tena kipya chenye meno,
kipya cha kupuria chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, naye utafanya vilima kuwa kama makapi.
utaitikisa milima, utafanya vilima kuwa kama makapi. Makapi Kitaita ni makozi, wana wisho, utakuwa kama wisho unapuliza tu milima, yaani vitu ambazo zinakuja situation zinakuja kama milima, unafanya kuipuliza, unaongea tu zinaondoka. Haleluya! Huyu ndio Mungu wetu tunayemsabu.
Amen.
Haleluya! Huyu ndio Mungu wetu mwenye uweza tunayemsabu. Haleluya! Nasema kwamba behold I will make you into a new threshing slate with sharp teeth. Haleluya! Utakuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Haleluya! Utakuwa unawashika na kupura. Haleluya! Kama siku. Nani aliona siku iko na meno meno makali, unawavutia kwa mbali, kwa ukiwa nyumbani unawakamatia kule nyumbani. Haleluya! Chombo kikali kipya. Haleluya! Sema wewe, mimi ni chombo kikali kipya cha kupuria. Haleluya! Utawapura maadui kwa sababu uko na Mungu aliyekushika kwa mkono wake. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Huh? You shall thresh the mountains and beat them small. Hallelujah. Yaani unasaga saga milima. Haleluya. Na unaelekesha vidogo. Haleluya. Yaani yale mambo ambayo yameinuka mbele zako, yale mambo ambayo yanaonekana Kwa uwezo wa Mungu utayashukisha, kwa sababu kuna Mungu. Haleluya! Mpendwa, usiogope. Haleluya! Unaenda kukanyaga milima, unaenda kushukisha. Haleluya! Kwa uwezo wa Mungu. Haleluya! Maana Mungu ako pamoja na wewe na amekushika mkono. Haleluya! Uhitaji kuogopa mpendwa. Namalizia malizia eh?
Amen. Utawapepeta na upepo utawapeperusha.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha.
Upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana.
Upepo wa kisulisuli utawatawanya na utafurahia Bwana. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Ati utaweka kama vile unaweka mahindi kwa uteo, alafu unawapepeta, unawachezea vile unataka. Unawapepeta, alafu upepo wa kisulisuli unakuja unawabeba. Hey, haleluya!
Amen.
Ndio Biblia inasema hautawaona tena, watakuwa non-existing thing. Hebu rudia tena, hiyo ni kali bwana.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha.
Utawapepeta na upepo utakuwa unawapeperusha tu.
Upepo wa kisulisuli
Upepo wa kisulisuli utafanya nini?
utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana.
Utawatawanya na utafurahia Bwana. Unaketi tu unamfurahia Bwana. Bwana unaweza. Haleluya!
Amen.
Bwana una nguvu Bwana, ninakutukuza, ninakuinua. Haleluya! Maana hiyo kazi si yako.
Amen.
Wewe yako ni kupepeta tu. Kisulisuli kinakuja kinawapeperusha, kinawatawanya. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Tunamaliza na 16.
16. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndio Bwana wetu ambaye tunayemwamini. Haleluya. Bwana ambaye anafanya mambo. Haleluya. Huyo ndio uko naye. Haleluya. Huyo ndio aliyekushikilia mkono asubuhi ya leo. Huyo ndio anayekwambia mwanangu usiogope. Mwanangu usiogope. Angalia haya mambo yote ako tayari kukufanyia. Ako tayari kukutawanyia maadui. Ako na wewe. Haleluya. Hauhitaji kuogopa asubuhi ya leo. Huhitaji kuwa na uoga. Unahitaji kumwita Bwana, atakuja kama kisulisuli. Oh, haleluya! Nawe utakuwa kama chombo cha kupuria, unaopuria kutoka mbali, wao wanapeperushwa na upepo. Haleluya! Utawatafuta na utawaona wanaojiinua mbele zako watakuwa si kitu tena. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu lipewe sifa. Naomba msimame. Haleluya! Hivyo nimemaliza. Haleluya! Usiogope, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya! Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Haleluya! Hauhitaji kufadhaishwa na nguvu za giza, hauhitaji kufadhaishwa na mapepo, hauhitaji kufadhaishwa na wachawi, hauhitaji kufadhaishwa na adui zako. Nataka nikwambie unaye Mungu, usiogope. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Alafu anaendelea kwamba kusema kwamba I will help you. Haleluya, nitakusaidia hata yale ambayo unayoona ni magumu, mwite Bwana atakusaidia. Haleluya! Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi, maana yeye ni msaidizi wetu. Tunapomwita wakati tuna tabu, anasema nitakusaidia, nitakusaidia mwanangu. Unapopitia mambo magumu, anasema usiogope, usifadhaike, nitakusaidia, nitakushika mkono. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold your right hand, your righteous hand. Haleluya! Nitakushika mkono wa kiume wa haki yangu. Haleluya! Huhitaji kuogopa mpendwa, asubuhi ya leo huhitaji kufadhaika. Unaye msaidizi, unaye msaidizi.
Usiogope. Tena tunasema kusekeogua. Fear not. Haleluya. Bwana yuko pamoja na wewe mpendwa. Unayejiona wewe ni mnyonge, jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Wachawi wanaposimama kupigana na wewe, ndio watapigana na wewe, hawakuwezi, maana Bwana amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Haleluya. Watakujaribu, hatakuweza. Lakini sio kwamba hawatakujaribu. Ili Bwana aonekane lazima apigane na wewe, lakini Bwana akupiganie na Bwana aonekane. Haleluya. Majaribu yanapokuja mpendwa, oh, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yakobo, haleluya, furahini mnapoingia katika majaribu. Haleluya. Sio wakati wa kwanza kunung'unika, ni wakati wa kufurahia. Haleluya. Maana majaribu yanakuja ili upate ushindi. Na hakuna mtu anapoitwa kama mshindi pasipo kupigana. Hakuna siku utaitwa mshindi pasipo kupigana. Sasa utakuwaje mshindi? Na hutaki majaribu. Haleluya. Wewe utakujaribiwa, utakuwaje mshindi? Utaishi maisha chini, utaishi maisha kwa nyuma, au utakuwa mshindi mpaka ujaribiwe Bwana. Haleluya. Haleluya. Hata dhahabu inawekwa kwa moto. Haleluya. Ili ing'are lazima iwekwe kwa moto. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe akajaribiwa, kabla hajaanza kazi alijaribiwa, lakini kwa alimshinda shetani kwa neno. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika
Watu waliona hasira juu yako watatayarika. Haleluya. Endelea.
na kufadhaika.
Na kufadhaika.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Watakuwa si kitu na kuangalia. Hebu achia hapo kwanza. Behold, all those who incensed against you shall be ashamed and disgraced. Hallelujah. Wanaopigana wewe, wanaokufadhaisha, wao wataaibika. Haleluya. Na watakuwa si kitu. Haleluya. Kwa sababu gani? Haleluya. Kwa sababu Bwana amekushika kwa mkono wake. Siri ni kuwa ni umwite Bwana akushike kwa mkono wake wa haki yake. Wajapopigana na wewe, hebu rudia verse 11.
Tazama, wote walioona hasira juu
Tazama, watu walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika.
watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu
Watu wanaoshindana na wewe watakuwa si kama si kitu na kuangamia.
na kuangamia.
Haleluya!
Amen.
Mchana wa leo nataka nikwambie, oh, Bwana anaenda kuwatayarisha, anaenda kuwatayarisha ninyo maadui yako, watakuwa, ataenda kuwafadhaisha, wanakosa amani. Haleluya! Hawatapata amani, hawatapata amani kwa sababu Bwana mwenyewe amekushika kwa mkono wake. Haleluya! Oh, watakuwa wanajaribu kusogelea, lakini wanaona mkono wa Bwana. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Watatayarika. Yesu ni tamu jamani. Haleluya! Usiogope, mimi ni Mungu wako, nitakushika mkono, nitakusaidia. Haleluya! Nataka nikwambie mpendwa, usiogope hali yoyote unayopitia. Hiyo ni ya kukuinua tu, ni ya kukuweka katika viwango vyako. Haleluya! Lazima upite testi ndio upandishwe cheo Bwana. Hata Abrahamu akiitwa baba wa imani alijaribiwa, akapata mtoto wake mmoja, akamwambia mtoe huyo mmoja, na akamtoa. Haleluya! Alipokaribia kumchinja, haleluya! Nashukuru Mungu na namshangaa Mungu, maana walipokuwa wanatembea, ile baba mdogo akauliza Isaka, kuni tunazo, lakini sadaka kuteketeza iko wapi? Baba Abrahamu akasema, Bwana atajitolea mwenyewe.
Haleluya. Nasemekana Abrahamu alipoinua madhabahu ili kumchinja mtoto wake, alipoinua kisu akamwambia usimchinje mwanao. Bwana akawa ametayarisha kondoo, haijulikani ulikuwa umetoka wapi. Kwa sababu Bwana ni Mungu wa yote, vitu vyote ni mali yake. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu, Yesu akamwambia mnaye sarafu ya kulipa kodi? Akamwambia hakuna. Akamwambiaje? Endeni baharini mkavue samaki. Yule wa kwanza mtakayemvuna, fungueni mdomo wake. Walipoenda, walipotii, wakavua samaki. Walipotoa yule samaki, alikuwa na fedha ya kutosha kulipa kodi. Jamani, Mungu wetu ni mkuu.